Hospitali ya Taifa Muhimbili imeomba kibali cha dharura cha kuajiri watumishi 143 ili kuziba pengo la wafanyakazi waliobainika kuwa na vyeti vya kughushi vya kidato cha nne, ikiwa ni mwendelezo wa zoezi la serikali kuwaondoa katika ajira watumishi wenye vyeti hivyo. Rachel Chizoza ameandaa taarifa ambayo inasomwa kwako na Tamimu Adamu.
Tangu kuanza kwa sakata la kutangaza majina ya watumishi wa umma wenye vyeti vya kughushi vya kidato cha nne, taasisi na idara za serikali pamoja na serikali za mitaa zimeguswa na hivi sasa moto huo umesambaa mpaka katika Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Ni kweli tulipoendesha zoezi la kufanya uhakiki wa vyeti vya wafanyakazi Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kushirikiana na Baraza la Mitihani tumegundua kwamba kuna wafanyakazi 134 ambao wanadaiwa kuwa na vyeti vya kughushi, ambao kwa misingi hiyo wanatakiwa kuacha kufanya kazi Muhimbili.
Mkuu wa kitengo cha habari cha Hospitali ya Taifa Muhimbili, Aminieli Aligaesha, akataja kada zilizoguswa na kadhia hiyo.
Tunao madaktari wawili tu ambao wamekumbwa na hiyo kadhia, lakini pia tunao wauguzi 68 ambao wamekumbwa na hiyo changamoto ya kukutana na vyeti vya kughushi. Na makundi mengine ni kama wafanyakazi waliokuwa wanafanya kazi maabara wako 10, waliokuwa wanafanya kazi famasia wako wawili, kumbukumbu za wagonjwa wako 11, wahudumu wa afya wale wahudumu wa kawaida wako 19, pamoja na kada nyingine mmoja mmoja wawili wawili, wale sasa ukiwajumlisha unapata wafanyakazi 22. Sasa watu wote hao, wafanyakazi wote hao ukiwajumlisha, maana yake unapata watu 134.
Aligaesha kataja hatua za dharura walizochukua ikiwemo kuomba kibali cha dharura cha ajira.
Ukiangalia mtawanyo wa jinsi ambavyo tunavyotoa huduma katika hospitali ni kwamba wagonjwa wamegawanyika katika idara mbalimbali na wanalazwa katika wodi mbalimbali. Kwa sasa tunachokifanya baada ya kuona kwamba eneo hili wagonjwa wauguzi wametoka wengi na eneo hili wametoka wengi, sasa tunaangalia ni wapi pana unafuu sasa. Ni wapi pana unafuu ili tupunguze hapa mmoja, wawili, watatu, tuweze kupeleka hili eneo ambalo limepungukiwa sana.